Okay, mpenzi mtazamaji, karibu tena. Tumemaliza sehemu yetu ya kwanza ambaye nimepatia walimu wote wawili nafasi, mwalimu wa Jumapili, mwalimu wa Sabato, nafasi ya kuweza kutueleza na watumia andiko kutuelezea. Sasa tunaingia kipindi kingine ambacho tunaenda kuuliza maswali, na tena mpenzi msikilizaji, kama uko na maoni ama uko na swali unaweza kuchangia, na walimu hata watakapofika hapa studioni nitaweza kuwapatia nafasi pia wapatie namba ambayo mtaweza kuwafikia watu. So karibuni sana na tusonge pamoja. Karibuni sana, karibuni sana wenzangu.
Asante.
Sasa vile nilivyoelezea tunaenda muda mwingine ama sehemu nyingine. Kama uko na swali unaweza kutuma swali lako, ama kama uko na maoni unaweza kutuma kwa kupitia nambari za mwalimu ambaye yuko mahali hapa, atupatie namba yake.
0721 850 119. Narudia tena 0721 850 119.
Asante sana. Hiyo ni 0720, hiyo ni 850 119. Karibu sana.
Pia nambari zangu ni 0728 756 385. Ninarudia tena 0728 756 385.
Ya, hiyo ni 07 28 756 34 385.
28 756 38 85.
So karibu sana. So nataka nimpatie ndugu yangu kama kuna swali anaweza kumuuliza, alafu baadaye nimpatie tena ndugu Bernard aweze kumuuliza, alafu baadaye nitauliza maswali wote wawili kisha tuweze kufunga mjadala wetu. Karibu sana ndugu yangu. Sijui nani ataanza, lakini tu ni muulizane maswali. Kama kuna jambo unaweza kuuliza ama ndugu yangu anaweza kuuliza, so nampatia kwako.
Asante sana mpenzi msikilizaji, vile mumesikia tulikuwa tunazungumzia kuhusu ni siku gani ambayo tunastahili kuabudu, lakini tukiangalia kwa upana na marefu ni kwamba majority of the people ama wingi wa watu tunaabudu Jumapili, na ingawaje ninaabudu siku ya Jumapili, vile nimesikia kwamba siku ambayo amesema siku ambayo tunastahili kuabudu ni siku ya Sabato, lakini kwangu mimi tunashiriki, nimewaelezea kwamba tulimwabudu Yesu alipofufuka. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza ndugu yangu kwamba ingawaje tunaabudu siku ya Jumapili venye nimewambia kwamba ni Yesu alifufuka, na mnaweza ona kwamba siku haitajalisha ya kuabudu. Sasa nataka kumuuliza kwamba kama sisi tunaabudu siku ya Jumapili na sio siku ya Sabato, tumefanya kosa gani?
Asante kwa swali hilo. Kwa hivyo ameuliza swali nzuri, kama kuna kosa watu wakiabudu Jumapili. Nitatoa mafungu kadhaa kuonyesha kama kuna dhambi ama kuna makosa mtu akifanya ibada siku yoyote kando na ile Sabato Mungu aliweza kutenga. Kuna mtu mmoja aliuliza Yesu swali, kitabu cha Mathayo 19. Kuna mtu mmoja aliuliza Yesu swali na tungependa kusoma swali hilo, Mathayo 19, 19 verses 16 na kuendelea.
Mathayo.
Inasema, na tazama mmoja akamwendea akamwambia. Sasa mtu mmoja katika akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo jema ili nipate uzima wa milele? Kwa hivyo swali ambalo ule mtu aliuliza Yesu ni, nitafanya nini nipate uzima wa milele? Yesu akajibu mstari wa 17. Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia uzima zishike amri. Kwa hivyo kumbe kuna ticket ya kuingia mbinguni. Kumbe kuna kitu ambacho kitatusababisha tuingie katika ufalme wa mbingu, na ni Yesu mwenyewe amejibu. Amesema ukitaka kuingia zishike amri. Ni amri gani tunazungumzia? Tunazungumzia amri 10 za Mungu. Na kwa nini nimesema hivyo? Kwa sababu amri ya kufanya ibada siku ya Sabato ni namba 4 kati ya ile 10. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kama tutawachana na amri hata moja ya Mungu, Inamaanisha hatutaingia katika ufalme. Kwa hivyo inamaanisha huyu mtu akaendelea akauliza zipi? Yaani hata yeye mwenyewe aliuliza Yesu ni gani? Yesu akamwambia usiue. Hiyo ni mstari wa 18. Usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, mpende jirani yako kama nafsi yako, na mengine kama hayo. Kwa hivyo tunaona kwamba Yesu anampea in summary. Kwa hivyo tunaona Yesu anazungumzia the 10 commandments. Kwa hivyo wale watu ambao watapinga 10 commandments inamaanisha ya kwamba hawatafanya nini? Hawataona ufalme wa mbingu. Fungu la pili, kitabu cha Yohana, John chapter 14 verses 15. John chapter 14 verses 15. Yohana 14:15 inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni fupi tu hivyo. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni nini inaonyesha tunampenda Yesu? Wakati tunashika amri zake. Na tusiposhika amri zake, Yesu anasema nini? Marko 7. Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Swali ninauliza, na tusiposhika amri zake? Sasa tunaenda 7:6 mstari kitabu cha Marko, Mark 7:6 inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, yaani kwa Kiingereza inaitwa hypocrites, kama vile ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo. Kumbe kuna ibada ya midomo ya kusema Bwana asifiwe, lakini kumbe matendo iko mbali na ya Mungu. Watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Mstari wa 7, nao wananiabudu bure. Kumbe kuna ibada ya bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe Yesu alisema kumbe kuna mafundisho ya Mungu na kuna mafundisho ya mwanadamu. Mstari wa 8, ninyi mwayacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Kumbe kuna shida. Shida ya dunia leo ni kwa sababu watu wameachana na amri ya Mungu na wakaanza kushika mapokeo. Mapokeo ni mafundisho ambayo ilibuniwa na wanadamu. Na katika somo lingine labda tutakuja kujifundisha ibada ya Jumapili iliingiaje katika ratiba ya dunia hii. Ndio maana kuna watu wengi wanaoabudu siku ya Jumapili. Tutakuja pia kuuliza Biblia, kwa sababu tayari ilikuwa imekwisha kutabiriwa ya kwamba siku hiyo itakuja kubadilishwa na wengi wataachana na hiyo. Ndio maana Yesu amesema kuna njia mbili, njia nyembamba na pana, na wale ambao wanaenda katika njia pana wanaenda upotevuni. Mstari wa 9, akawaambia, vema mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu. Kwa hivyo shida ya watu leo ni gani? Wanakataa amri ya Mungu, wanashika mapokeo. Sasa watu kama hao Biblia imewaita kwanza ni wanafiki, ya pili hawataona ufalme wa Mungu. Kwa hivyo aliniuliza swali, kuna makosa gani mimi nikifanya nini nikiabudu siku ya Jumapili? Makosa ya kwanza, mbingu inaona wewe ni mnafiki. Ya pili, utakaa kanisani miaka nenda miaka rudi, lakini ufalme wa mbingu utakosa. Yaani ninashangaa kwa sababu kama unajua hii gari ninapanda inaenda kupata ajali, utakaa tu kwa hiyo gari ukisema kwani shida iko wapi? Unaambiwa inaenda kupata ajali. Kwani shida iko wapi nikipanda hii gari? Na tayari umeambiwa huko mwisho ukifika kwa daraja kuna ajali mbaya itafanyika. Yaani kama mimi ningalikuwa wewe, ningalitoka katika hiyo gari nisije nikapata ajali kule mbele. Jambo lingine ni kwamba unaposoma Yohana wa kwanza, ninapomalizia 1 John chapter 3 verses 4. 1 John chapter 3 verses 4. Dhambi ni nini? Unajua watu wengi wanafikiriaga kuvuta sigara peke yake ni dhambi. Wengine wanafikiria kukunywa pombe peke yake ni dhambi. Wengine wanafikiria kufanya uasherati peke yake ni dhambi. Hiyo peke yake sio dhambi. 3:4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Ukisoma Kiingereza inasema for sin is lawlessness. Yaani ukipinga sheria, ukikataa sheria inaitwa dhambi. Kwa hivyo ukipinga amri ya kwanza ya Mungu, wewe ni mtenda dhambi. Tuseme ya tano inasema mheshimu baba na mama yako. Kama utatukana mama yako leo ama baba yako, mbinguni unaandikiwa ni dhambi. Kwa hivyo si wale ambao wanapiga wazazi peke yake. Hata ukienda ya 6, usiue. Ukiua, hiyo ni dhambi. Sio hiyo peke yake. Ukienda ya 8, usizini. Kwa hivyo ukizini, umeoa lakini unaenda kutafuta watu wake wengine ama mabwana wengine, mbingu inaandikwa, unaandikiwa ni dhambi. Sio hiyo peke yake.
Amri ya 9, ukishuhudia jirani yako uongo ya kwamba alifanya hivi na wewe hukumwona, unashuhudia uongo, mbinguni utaandikiwa ni dhambi. Ya 10, ukitamani mali ya jirani yako, hiyo inaandikwa ni dhambi. Ya kwanza, ukiabudu Mungu mwingine ambaye sio Mungu wa kweli, inaandikwa ni dhambi. Ukijifanyia sanamu ya kuchonga, hiyo ni ya pili, na kuabudu, unaandikiwa ni dhambi. Ya tatu, ukilitaja bure jina la Mungu wako, inaitwa ni dhambi. Na hata ya 4, ikumbuke siku ya Sabato. Ukiachana na Sabato, ushike siku nyingine ambayo sio Sabato, mbinguni, katika vitabu vya mbinguni unaandikiwa ni dhambi. Kwa hivyo nimekujibu ya kwanza, kuabudu Jumapili ni kando na amri ya Mungu. Ya pili, unaonekana ni mnafiki. Ya tatu, wewe ni mtenda dhambi, kwa sababu hiyo ni dhambi. Ya 4, hautaingia katika ufalme wa mbingu. Asante.
Okay, asante sana. Labda bado kuna swali lingine kulingana na vile amelielezea.
Mwenzangu amejaribu kabisa kuelezea siku ya Sabato, lakini kuna mahali sijafurahia kwamba, na nataka kumuuliza, nikiabudu Jumapili Mungu kwa haki na kweli, kwa sababu nikiabudu kwa haki na kweli, kuna mahali umesema unamwita mwenye anaabudu Jumapili mnafiki. Mimi sijakubaliana na wewe kwamba mimi ni mnafiki, kwa sababu tukisoma katika kitabu cha Yohana 20, tukisoma katika kitabu ya Yohana 20, 4:20, 4:20, tukisoma katika 4:20 inasema 21 inasema, Jesus said to her, "Believe me, woman, the time will come when people will not worship the Father either on this mountain or in Jerusalem. You Samaritan do not really know whom you worship, but we know, we Jews know whom we worship." Hebu tusome kwa Kiswahili.
21 inasema Yesu akawaambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambao hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Saa inakuja hamutaabudu Baba katika mlima au kule Yerusalemu.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu unatoka kwa Uyahudi.
Mnaabudu kisichokijua. Tunaabudu tulijualo. Wokovu unatoka kwa wapi?
Uyahudi.
Kwa Uyahudi.
Na narudia tena, wokovu inatoka kwa Uyahudi.
Sasa nikiabudu Mungu kwa haki na kweli, sasa haitajalisha ni siku gani ambao ninaabudu. Sasa ninaabudu Jumapili kwa haki na kweli, na pengine wewe unaabudu siku ya Jumamosi na uabudu kwa haki na kweli. So mi naonelea mi sijafanya makosa nikiabudu Jumapili.
Asante watazamaji, kwa sababu ya hali ya anga tutakatizia hapo. Tutaona wakati mwingine wa kuendeleza, lakini mpaka hapo muweze kubarikiwa. Ni kwa sababu ya mvua tumeweza kukatiza. Muweze kubarikiwa.